Nimesimama hapa, alisimama hapa kiongozi wangu Mwalimu Leticia akisema yuko tayari kumpa sapoti mheshimiwa mbunge wetu, na hasa tunapoongelea swala zima la kuwa na afya njema, si ndio? Sisi nguvu yetu watu tunaoishi na virusi vya ukimwi inapitia kwenye vikundi vyetu vya watu tunaoishi na virusi vya ukimwi, lakini swala la kupiga kampeni kila mtu ajue hali yake, tuongelee habari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, si ndio? Kufanya kazi tukiwa peke yetu watu tunaoishi na virusi vya ukimwi ni kujinyanyapaa zaidi, wakati sisi tunataka kuua unyanyapaa. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba kuitikia neno la alilotoa, ni agizo kwangu. Kwa hiyo tumeamua, tumekaa na wenzetu hapo tukaamua tulifanyie kazi. Sasa tunaomba, alitoa ahadi, tunaomba sasa tuseme baraza, Mheshimiwa, na sisi tunatoa mchango wa shilingi milioni 3 kusapoti vikundi vijiwezeshe. Mheshimiwa hapa aliongelea swala zima la bima ya afya. Tunaomba kuviwezesha vikundi vitatu kwa hela hiyo ndogo iliyopatikana. Maana tumepata vikundi viwili, tumeongea nao, lakini katika maongezi hela wanazozihitaji ni kama milioni, I mean kama shilingi 750,000 hivi kwa ajili ya kuanzisha miradi. Kwa hiyo tumeona tuongeze mpaka angalau milioni, basi vipatikane vikundi vitatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Diwani tunatoa mchango wetu wa milioni 3 kwa vikundi vitatu. Tujiongezee nguvu za kiuchumi, tuweze kuwa na uwezo wa kujilipia bima za afya, tuweze kuboresha maisha yetu kwa ajili ya watoto wetu, si ndio? Na kujikimu, ikiwa ni njia mojawapo ya kujipunguzia vishawishi vinavyoweza kutuhatarisha na kutuweka kwenye mahatari ya maambukizi mapya, si ndio? Mmenielewa? Ambalo namuomba mheshimiwa kwenda kula. Tunaomba Mheshimiwa Diwani na afisa wako maendeleo, nafikiri leo tumpe hiyo kazi ukamsimamie. Fedha hizi zikafunguliwe account. Tunaomba hizi hela tutazikabidhi sasa hivi ni kesh. Zikafunguliwa account kupitia kwenye vikundi, zikawekwa kwenye benki. Vikundi hivi visajiliwe. Tunatamani huo ndio mtaji, kwa sababu tunao mpango mwingine mkubwa tunaoshirikiana na serikali kwa ajili ya kuviwezesha vikundi vyetu, ikiwa ni pamoja na ofisi ya Mheshimiwa mkurugenzi na juhudi zingine ambazo sisi tunaziweka. Basi iwe angalau kwenye kambegu. Natamani ikiwezekana tuje hata baada ya nusu mwaka tuje tuone maendeleo tuliyofanya yamechangia. Azikabidhi kwa sababu ndiye aliyeahidi zitolewe hizo hela.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Afisa maendeleo yuko wapi? Yupo. Yupo kwenye kazi maalum. Basi tunaomba fedha hizi, tunaomba mtendaji afisa maendeleo ashirikiane na vikundi na usaidie kupitia ofisi ya maendeleo ya halmashauri, visajiliwe fedha hizi zifunguliwe akaunti zikatoe kuja kuona mbegu hii tuliyopanda ina mafanikio gani.
Niombe itoshe kusema vikundi hivi ambavyo vitakwenda kuundwa chini ya halmashauri na maendeleo ya jamii. Huko nyuma tunasema kwamba mwanzoni tulikuwa tunasema vikundi vya msaada, si ndio? Sasa hivi hatuna vikundi vya msaada kwa sababu hayupo mgonjwa kule aliyelala wapi kitandani, bali kuna watu wanaoishi na virusi vya nini? Vya ukimwi. Kwa hiyo tunaita vikundi wezeshi. Vikundi gani hivyo? Wezeshi. Na pia hatuishi kwa matumaini, tunaishi kwa kujiamini. Hapo vipi? Hapo sawa. Huko ninakotoka, Mheshimiwa Waziri wa Afya, nina kikundi cha hisa. Kikundi chetu cha hisa ni mchanganyiko wa VIU na sio wa VIU. Salamu yetu tuliweka salamu ya ujumbe. Mwenyekiti akisema hisa zipo, tunasema kibao, utavuna ulichopanda, afya ni mtaji. Tuko wangapi? Funga zipu, fungua sanduku la hisa. Sio kila homa ni malaria, nenda ukapime, tuko kamiligado. Hapo vipi? Hapo sawa. Tulipo tupambane kutokomeza virusi vya ukimwi na nini? Na ukimwi. Usisite kusema unapoona sehemu wanasema.
Ndivyo sivyo? Mheshimiwa Waziri amesema na ametutetea. Jamani, msitunyanyapae. Na hasa wanaume. Ikionekana mimi mwanamke nina virusi, talaka bubu. Wewe unanidelete wakati mimi bado nakupenda, ili iweje? Na ukiachwa wakati hujajiandaa unaathirika kisaikolojia, si ndio? Mama utamwambia habari za leo, mimi nimeachika, watoto wa ajabu, tena bila sababu. Chana inasoma ndivyo